Tarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Leo katika historia tunatizama mkasa uliowahi kutokea miongoni mwa mikasa mikubwa katika mataifa ya Afrika ya Mashariki. Nchi iliyowahi kukaliwa kwa mabavu, nchi inayotajwa kupoteza sifa ya kidemokrasia mpaka leo. Uganda. Aliwahi kutokea mtawala wa kimapinduzi aliyeitawala nchi hii kwa kuipindua serikali ya kidemokrasia. Mwaka 1971 General Idi Amin Dada alifanya mapinduzi ya kumpindua rais wa wakati huo wa Uganda, Milton Obote. Inatajwa Amini alisababisha vifo vya watu takriban 300,000. Lakini vuguvugu la kuondoshwa kwa Amini kwa nguvu za kijeshi lilijiri pale Amini alipoanza uchokozi na Tanzania. Kufikia April 11, siku kama ya leo mwaka 1979, zama za vita ya Kagera, Idi Amin Dada alikimbia mji mkuu wa Uganda, Kampala, siku mbili tu kabla ya vikosi vya Tanzania na vile vya Uganda vikijulikana kwa jina la Uganda National Liberation Front kuingia mji huu. Inatajwa Amini alikuwa mkuu wa jeshi la Uganda na jeshi la anga kutoka mwaka 1966. Mnamo mwaka 1979 utawala wake wa mabavu na machafuko ulianguka baada ya kupigwa kijeshi na jeshi la Tanzania chini ya amiri jeshi mkuu Julius Kambarage Nyerere. Amin alitolekea Libya na baadaye akakimbilia Saudi Arabia ambako alifariki mwezi Agosti mwaka 2003. Leo katika historia inakumbukwa siku ya kusalenda na kukimbia katika nchi ya Uganda Idi Amin Dada. Imeandaliwa na mwenenu bin Nasir.